Mabinti, hebu samahani sana. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani bwana mzee?
Hebu nisikilize, nisikilize.
Unajua mimi nimechoka zangu eh.
Nyinyi watoto wa kike mnapenda sana dharau mkisimamishwa na wakubwa zenu. Mimi sikujui wala wewe unijui.
Mimi mwenyewe pia
Lakini kuna kitu mimi nataka nikwambie. Kuna kifo hiki kinakunyemelea. Na hicho kifo sio kwamba ni rehema ya Mungu, kitasababishwa na watu wabaya. Kwa hiyo ninachokuomba, kama hutojali, kuna kinga nataka nikupe kusaidia katika maisha yako.
Wewe mzee sikiliza. Hujui huko nilipotoka nimeshika mangapi kichwani. Alafu hapo unanisimamisha nasimama kwa adabu tuwe mtu mzima. Si unaelewa? Naomba mzee koma. Si unaelewa? Yaani wewe
Usimalize. Unatakiwa ukisema uache kidogo nafasi ya maisha yako. Mimi ninachokwambia, shika hii kinga, itakusaidia katika maisha yako. Japokuwa utanidharau, lakini baadaye utakuja kunikumbuka kwamba kuna mzee alinipa kinga, mimi nikakataa.
eti kinga. Sasa sikiliza nikwambie. Umeona umwili, umeona na mikono, haishiki takataka yoyote zaidi ya sasampa dot nata. Upo hapo na hapa ipo. Sio unanisimamisha tu hapa, unanipigia pojo zako za kifo. Mimi sifi leo, sifi kesho, sifi kesho kutwa. Sio unaelewa kodi hiyo? Una lingine?
Hizo dharau hizo ndio zinazowaponza nyinyi watoto wa kike. Mnasimamishwa na watu wakubwa wenye akili zao, alafu mnawadharau. Nakwambia nipe mkono wako wa kulia.
Sitaki. Hii hapa. Mzee umetumwa au? Mzee mwanga nini? Akunipa mailizi mchana kweupe. Huu ni ndo yani ndo nini? Eh? Mbona sijaielewa? Mzee koma, kama umetumwa huko hii namba nyingine. Sijui unaelewa, hii kodi sio 100,000, sio ya 200,000, sio ya 300,000. Kodi yangu naijua mwenyewe. Ukome mwanga mkubwa wewe.
Sikiliza kijana,
Koma Bushman wewe. Ha! Tena ukome mzee, yani toka hapa na uchafu wako. Jiangalie.
huyu msichana kama angejua mbeleni kwenye maisha yake atakuja kunikumbuka.
Kaka, kaka,
Naam. Unasema?
kaka, tumbo linaniuma, naomba nisaidie dawa.
Tumbo linauma?
Ndio.
Hivi utaweza kufanya kazi kweli wewe? Kila siku nalialia tumbo?
Mbona nikishameza dawa kwa ajili ya maumivu nitakuwa sawa kakaangu.
Eh? Sasa ngoja nikuletee dawa.
Aya, asante. Ah. Ah. Oh.
Basi leo usifanye kazi yoyote. Na hadi pale hali yako itakapokaa sawa ndo utaendelea na kazi. Na hali kama itaendelea kuwa mbaya zaidi, naomba basi uniambie. Sawa eh? Pole. Haya, meza sasa. Na itakapokuwa hali yako inazidi kuwa mbaya niambie. Sawa?
Sawa kaka, asante.
Pole sana.
Asante.
Sigenge,
Naam boss.
nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Tena hii kazi yenyewe ukitoa mguu wako hapa uanze kuifanya. Tena ikiwezekana hata saizi kama utampata huyo mtu, ukiondoka hapa niletee. Mtu mwenyewe sasa ni mwanamke, awe mweusi, na kwenye kiganja chake Hakikisha kuwe kuna alama ya hemu. Umeelewa eh? Na awe na maziwa makubwa. Huyo ndo mtu ambaye tunamhitaji sisi. Sina mashaka na wewe. Nakuamini sana kwenye utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo najua hutoniangusha kwenye hilo.
Sawa bosi, nitafanya kama unavyoniagiza.
Unaweza ukaenda.
Sawa bosi.
Sikiliza. Waambie na wenzio kama anavyokuagiza wewe, waifanye hii kazi kwa makini. Tena hakikisha ukishika mkono wake iangalie vizuri. Sijui umeelewa? Unahakikisha kabisa hii ndio hemu. Unamleta hapa.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Haya. Huyo mwamba huyo huwa namkubali sana. Aniheshimu sana. Kila anapotuma kazi anatia agizo. Safi sana. Watu kama mimi ndo nawataka.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi vishawishi vingi.
Wewe unaingiaje ndani kwangu kama mwizi? Unaingiaje ndani kwangu bila kupiga hodi na kuuliza?
Kaka, nimegonga hodi zaidi ya mara tano hata hujanifungulia.
Kibona, hizi tabia umeanza lini? Huu mlango uko hapa unaweza ukagonga kiasi kwamba mimi nisikia niko hapa. Imagine mke wangu anaingia ndani na akuta una mtandio kama umeshikia mavyakula ndani ya chumba. Atakufikiriaje au mimi atanichukulia na kingine? Ukiingia chumbani kwangu kanikuta ni kochi.
Kaka, nafunga macho.
Alafu Kibona unanivuruga. Kibona unanivuruga. Sipendi tabia chafu ambazo unazifanya. Halafu unawezaje kukaa ndani kwangu umevaa huu mtandio? Kwa hiyo unakuwa na tabia za ajabu ajabu. Halafu nishakwambia kaa kwa kujistiri. Sipendi nguo za ajabu ajabu kama hivi. Hebu potea. Toka toka.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana.
Yaani wanangu, kumepoa sana mwanangu hapa.
Ni hapa pako poa.
Ya hapo hakika pana kitu.
Au sio?
Ya pana kitu sana.
Yaani hata kuchoma mke wa mtu mwanangu hapa, unaishi naye vizuri kabisa.
Ah, huku usumbufu hamna kabisa yani huku.
Kabisa.
Ah, natakiwa unakuja una nini?
Karibuni wateja.
Da, asante.
Safi, sijui niwahudumie kinywaji gani?
Ah, aisee dada, hata salamu tu. Hebu angalau tusalimiane kidogo. Au kuna ubaya? Mambo ni aje?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Habari za kazi?
Salama.
Aisee, si tupo hapa tumekaa muda mrefu sana hapa afu hauja hata kutuhudumia vipi?
Safi dadi. Dadi. Ndio maana kupendaga ndugu yangu.
Fresh.
Na unaangalia mkono wangu.
Haya, si tupo. Hamna dada, ni kawaida. Mtoto mzuri kama wewe lazima niangalie mkono, si unajua tena. Umetulia sehemu kama hizi lazima niangalie kidogo kwa mkono kidogo, unajua mazingira yanavutia.
Okay, niwahudumie kinywaji gani?
Nitie Pepsi ya baridi.
Kaka hapo.
Niletee Mirinda.
Ah, mimi nipe Fanta tu hapo.
Fanta.
Fanta.
Haya huko.
Oya wanangu. Anayo mwanangu ila.
Hakika?
Ah, uhakika mwana, nakuhakikishia, nishahakikisha kabisa niko fresh.
Ah, fresh tu hapo.
Kabisa.
Fresh mwanangu.
Sorry, wateja zangu, vitaji vimekosekana.
Wala usijali, usijali.
Okay, usijali.
Okay.
Ah, karibuni.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Sasa samahani dada. Sikiliza. Mbona unaingia ndani tena? Chukua kiti kaa hapa. Ah, chukua kiti tukae hapa. Sasa utaachaje wateja wanakunywa peke yao hapa?
Kabisa.
Ah.
Na kama tena.
Mke Tulia hapa. Da, hivyo ndio inavyotakiwa, ukae na wateja nini? Piga stori mbili tatu tunashushia hapa, ndo faraja ya wateja, au unasemaje?
Hii ni kawaida yangu kuwasikiliza wateja wangu.
Sikiliza sasa. Pamoja tumekuja kukuungisha hapa. Na dili nataka nikupe hapa. Tena la pesa nyingi sana. Vipi, uko tayari kupata hilo dili?
Mwanangu, hilo dili dili kweli, sio dirisha.
Sikiliza dada, kuna mshua anahitaji dada kama wewe hapa. Na anahitaji kwa siku hii moja tu, siku moja. Pesa anayotoa ni pesa nyingi sana. Na yeye kwenye swala za hela hizi ndogo ndogo hizi kwake ni kawaida sana.
Kama mimi hapa sipaziwa.
Ah, basi ndo wewe hapo anakuhitaji.
Mwaga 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 vitu.
Sikilizia sasa. Yaani sio mgaigai kabisa yani, kwa sababu mpaka nimeagizwa nimekuja hapa, ananiamini na wewe nimeamua kuamini wewe.
Yaani dada yangu nikwambie kitu, bosi wangu ana mbambamba. Yaani hela utaopata kwa usiku huo mmoja unaweza kutumia mwaka mzima. Yaani hiyo hela hujawahi kupata kabisa hapa. Na sio hela tu, bosi wangu anamwaga dola.
Ah?
Yaani dola.
Okay. Sasa ni hivi. Hapa mimi siwezi kutoka mpaka mwenzangu aje kunipokea. Na mwenzangu anaingia mida ya saa 1. Aje anipokee na mimi ndo nianze kutoka. Kwa hiyo mida ya saa moja moja si fresh.
Ni fresh.
Maokoto fresh.
Maokoto yapo tena ya kutosha dada.
Sio mnanipanga hapa afu mwisho wa siku mnanizingua.
Yaani pale papo kwa papo yani.
Basi
Papo kwa papo.
limeisha.
Haya, fresh.
Poa.
Sasa tutakupataje?
Namba zipo za simu.
Ndio mawasiliano. Si unajua tena dada.
Mpe namba, mpe namba.
Ya, hebu niandikie namba yako hapo. Niandikie namba yako hapo.
Si fresh?
Ah, fresh. Nani hivyo?
Eh?
Nani?
Super.
Na super au sio? Super Maniga. Ah, sikiliza sasa, sio tunakumshua na kwa mitiki tunakupigia simu unaanza ile migaigai mingi.
Super ziwa bwana.
Haitaki hiyo mwanangu.
Yaani mizinguo mlete nyinyi, ila kwangu mimi hamna ugaigai, hilo limeisha kabisa.
Basi hamna noma.
Au sio mwanangu?
Haya, fresh mwanangu.
Basi poa.
Pamoja sana.
Basi unyama.
Oya, tuondokeni jamani.
Hodi.
Vipi mama? Kwani ugomvi?
Unauliza shida? Hivyo Glory, pesa za watu unalipa lini? Eh? Hivyo umechukua hela ya mchezo hutaki kulipa, unamaanisha nini wewe? Una maana gani? Wewe umepokea pesa za watu, unatakiwa urudishe. Lakini wewe hurudishi pesa, hutoi chochote, hutoi uzuri wowote. Unajiamini nini wewe mtoto?
Shida wanayo wao walionicheleweshea, sio mimi.
Glory, nisikilize vizuri. Tena naomba unisikilize kwa umakini mkubwa. Naomba utoe pesa za watu. Yaani huu mguu unaoona hapa, si utoi mpaka unatoa pesa za watu. Glory, umechukua pesa za watu. Unadharau wewe mtoto. Unashindwa kuwapa watu pesa zao, unategemea nini? Sasa mimi nakwambia hivi, pesa utazitoa kwa sababu umetumia pesa za watu. Na natakiwa utoe pesa za watu kama ulivyotumia. Umesikia?
Hela nitatoa mimi ninavyojisikia mimi. Upo. Kwa sababu wao wenyewe walinicheleweshea hela yangu, mbona mimi sikuongea? Kwa sasa hivi sina hela. Kwa kuwa una vibwana vyako vidogo vidogo unavyotembea navyo. Unaonaje ukamwambia kuonge unilipia, alafu nikipata nitakurudishia wewe.
Yaani wewe mtoto wewe, nitakachokufanyia ndio utajua kwa nini mwanamke anajisaidia haja ndogo kwa kuchuchumaa, kwa nini asisimame. Umenisikia? Na ndio utakapojua wewe kwamba maji na mafuta kwa nini vimejitenga. Mimi ndio nitakachokuonyesha wewe mtoto. Unione hivi hivi wewe mtoto, usije ukanipanda kichwani na sitaki dharau. Umesikia? Sisi watu unavyotuona mchana sio tofauti na usiku. Naweza nikakufanyia jambo hutoamini. Na usione hivi kuna watu wengine sisi ni majambazi ambao wewe ufikirii wewe. Mjinga mkubwa, nitakufanyia kitu kibaya wewe. Tena nitakufanyia kibaya sana. Utajuta katika maisha yako. Pesa ya watu utatoa. Umenisikia? Utatoa, unataka utatoa, hutaki utatoa. Vinginevyo Utajuta na utajua. Jua kwa nini natoka mashariki kwenda magharibi. Utajua na utanitafuta. Utanitafuta mchana kweupe wewe mtoto.
Utanionyesha nini bwana? Kwa hiyo kama unatembea na vitoto vidogo usiambiwe. Hata kama angekuwa mamangu mzazi ningemchana ukweli wake. Nenda mtu mzima ovyo wewe. Una lolote?
Ehe. Kwa hiyo ndio kiburi eh? Wewe ndio kiburi. Mimi nitakuonyesha wewe. Unafikiri wewe hujanijua vizuri wewe. Wewe hujanijua vizuri, unaniona tu hivi, unaniona kwa wasiwasi. Nafikiri unaniangalia kwa uoga. Hujaniangalia na ukajua wewe undani wangu mimi hujaujua. Ila utaujua Glory. Undani wangu unaochimbua wewe, unauchimbua huu. Mimi wewe nitakuonyesha wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Tena mdogo sana yani. Yaani wewe hujalijua jua. Wewe unaliona linakuchomokea lakini nakozamia ulijui. Mpumbavu mkubwa. Nitakuonyesha.
Usiambiwe ukweli. Hivi ananichukuliaje huyu mama? Hajanijua vizuri eh? Mimi mwenyewe alinichelewesha hela yangu. Leo hii hata sema atanionyesha. Aende zake huko.
Kama una usingizi ukalale.
Bwana, usingizi gani? Yaani ukiwa nyumbani ni kazi, ukiwa kazini kazi, hata muda wa kupumzika na mke wako huna.
Ndio maana wanaume tunakufa mapema, kwa sababu tunahangaishwa na vitu vingi.
La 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 la. Kibona, Kibona niachie mume wangu, tutaoana.
Wewe Kibona, ulaji gani wa pipi huo?
Sasa kwani hapo mimi wifi kosa langu nini?
Hivi wewe, kuna lazima gani wa kutugandaganda kila tapoka sehemu na wewe lazima uwepo? Kwani sio uende ndani?
Maria, hebu mwache basi Kibona atulie. Yaani Kibona unamwandama sana Maria. Eh? Kibona akisimama unaongea, akikaa unaongea, akitembea unaongea. Hebu mpe utulivu huyu mtoto. Majirani wasikie kabisa unagombana kwa sababu eti Kibona ananyonya pipi, sijui analamba pipi, sijui anafanyaje, unategemea watu watakuchukuliaje au watakufikiria vipi? Huyu mtoto muda mwingine tunaonekana kama tunamnyima amani huyu ndani, atashindwa atakuwa anakaa na sisi. Akikuona atakuwa na yani roho iko juu juu, anakimbia kwa sababu atakuwa anakuogopa. Hebu ishi vizuri na huyo mtoto basi, sipendi mambo ya ugomvi ugomvi.
Hivi unaona anavyoamba ile pipi? Nimekwambia nenda ndani.
Sasa mimi wifi hapo kosa langu nini jamani? Mimi ndio hivi nilivyozoea kula na siku zote huwa nakula hivi. Yaani kitu chochote ambacho nahitaji kunyonya huwa nanyonya style hii. Sasa mimi sijajua hapo kosa langu nini?
Kibona, hebu kapumzike chumbani kwako.
Muombe Mungu akuepushe mitihani.
Kwa libia na mudi tu hapa. Yaani mtu asikae na mume wake ilishaanza.
Kushinda shetani.
Lakini Maria, naona wivu mpaka unapitiliza mpaka kwa ndugu zangu. Mpaka muda mwingine nachoka sasa kuongea.
Kwa mimi unanichoka siku hizi, si ndio?
Nachoka vitu vyako, sikuchoki wewe.
Kwa mimi nakukera.
Chana hayo mama basi, utaka ugomvi ina maana.
Sio ugomvi, sasa mimi naongea kitu cha serious na niambia mimi nakuwa na nakukera wewe, na maana mimi unaanza kunichukia.
Basi tulia, acha ugomvi.
Sitaki unibembeleze.
Maria,
Haya pole.
Chumu.
Haya, sogea nifanye kazi basi.
Sitaki. Bwana, mimi sitaki.
Amka. Amka. Amka bwana, tutadondosha laptop.
Bwana, mimi sitaki bwana.
Isiyo sawa Kibona, Kibona. Wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi Kibona.
Wewe Kibona. Hivyo kwa nini upende kuvaa chupi? Eh? Kila siku nakwambia je kuhusu bila kuvaa chupi? Eh? Yaani ndani unaifanya kama nyumba yako, yani unajitanua hivyo, yani ulivyo, yani unakaa kama ulivyo. Hivi mtu una akili wewe? Umevaa kikanga tu yani.
Wifi, sasa mimi nitoke nje nivae chupi, ndani nivae chupi na hili joto jamani la hapa da.
Eh?
Joto hivi mwisho nipate mafangasi mimi.
Kwa hiyo kama bahati mbaya umevaa kikanga chepesi, kakako yupo hapa. Hiyo kanga inadondoka inakuwaje? Eh? Au unapenda tu kakako aone utupu wako kwako, I don't care, si ndivyo?
Lakini wifi, mimi nimefunzwa sitaki kuvaa nguo nikiwa ndani.
Mimi ndio nilivyofundwa kikwetu. Wewe wifi hapo hujafundwa ndio maana.
Hivyo unanichukua.
Maria, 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 Maria.
Nani achie bwana?
Maria, Maria, nisikilize kitu kimoja. Mara ngapi nagombana na wewe kuhusu swala la Kibona? Eh?
Kwa hiyo mdogo wako anavyoshinda bila chupi kwako kawaida, si ndivyo? Unataka siku kanga ianguke mbele yako uone utupu wake ndio utafurahi? Eh? Utafurahia na kuuliza?
Anachokifanya sio sahihi, lakini sasa nielekeze kwa wewe, njoo msogee hapa. Ni kitu gani ulichokifanya mpaka nani wifi yako anaanza kuchukia? Eh?
Ananiambia sijavaa chupi, lakini mimi nimefundwa sitaki kuvaa chupi nikiwa ndani.
Utaki umefundwa, umeolewa hapo ulipo?
Alafu kuna joto kaka.
Hapo umeolewa?
Joto kaka.
Joto ndio kufanya usivae chupi. Kwa hiyo sisi ambao tunavaa chupi hatusikii joto, si ndio? Au tunaovaa boxer hatusikii joto? Eh? Kwa nini tunavaa? Hayo mambo ya kufundwa siyataki ndani kwangu. Kwa nini uvai chupi? Kijinga kijinga. Lakini Maria, nishakwambia mara kadhaa acha kugombana na Kibona. Kaa naye chini, mwelekeze jinsi unavyotaka, ila sio kugombana naye. Huyu bado ni mtoto. Mweke chini, mwelekeze. Kibona, sitaki ufanye hiki, ufanye hiki, fanya hiki. Sharti mpe masharti ambayo unataka wewe, ila sio kugombana naye. Eh? Watu huko wako nje wanasikia kelele huko ndani. Sasa wewe ishakuwa kama ulingo wa ngumi sasa. Niwekee ngumi uanze kupigana. Kila siku nimechoka kuelekeza Maria, kila siku. Iwe weekend nataka kutulia ugomvi. Nirudi nyumbani usiku nataka kutulia ugomvi. Eh? Hebu muangalie kama mdogo wako. Muelekeze jinsi unavyotaka Maria.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi yani namuonea?
Muelekeze.
Yaani yeye ndio yuko perfect, si ndivyo?
Kitu ambacho sitaki Maria ni ugomvi wa kila siku.
Ugomvi gani sasa nafanyaje mimi namuelekeza ndugu yako ananiambia mimi sijafunzwa, unataka nifanyaje? Nimlambe miguu au? Nimlambe? Sema kama nataka nimlambe ili abadilike.
Iko hivi mke wangu. Najaribu kuwarekebisha. Sio ugomvi wa kila siku, mimi nachoka. Sasa unategemea mimi napenda ugomvi? Ningekuwa nagombana naye mara kadhaa, kama angekuwa napenda hizo tabia singekuwa namsupport. Lakini nagombana na wewe, nagombana na yeye, mradi mkae kwenye mstari. Sio kwamba mimi napenda mgombane, eh? Muelekeze. Kumpiga sio kumfundisha. Kumpiga makofi kila siku sio kumfundisha. Kupiga sio kufundisha. Muite Kibona, muweke chini, mkalishe chini. Mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, ila sio kupigana. Eh? Na wewe sogea hapa. Muombe msamaha mara moja.
Samahani.
Eh?
Samahani.
Ndio unasemaje? Sema samahani dada au samahani wifi.
Samahani.
Msikie akiomba msamaha. Kibona, hivi kwa nini unaniletea balaa? Hmm? Kibona, mimi mwenyewe nilifikia tu nimekuchoka kwa matendo yako. Kila siku naongea na wewe na kufundisha mpaka nimechoka. Imefikia hatua mpaka mke wangu anahisi kama natembea na wewe kwa sababu kila siku nakutetea. Kila siku nakutetea na kuweka kwenye mstari kila siku. Linazaa hili na kutetea, unazalisha hili na kutetea. Sitafikia hatua nitachoka. Eh? Hivi unategemea mimi unanitengenezea mazingira gani kwa mke wangu? Eh? Kibona nachoka nakwambia. Nachoka, nimechoka, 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 nimechoka. Hebu badilika, nishakwambia msikilize Maria nataka nini, fuata sheria zake. Naelewa? Sipendi tugombane mdogo wangu, sawa?
Maria vumilia, hayo ni maisha, ndoa tu yatapita, usikae kujutia, Kibona ni utoto tu yatakwisha.
Usichukie. Fuata sheria ambazo nakwambia wifi yako, sawa?
Muombe Mungu akuepushe mitihani.
Haya jamani, kuanzia leo asitoke mtu yoyote bila kuniambia mnaenda wapi. Na kama unaenda kukutana na mwanaume, uniambie kabisa huyo mwanaume anaenda kukupa bei gani. Isije kutokea kama ya Suzi. Amepotea mpaka leo hatujui wapi alipo. Nadhani mmenielewa.
Ule naye kampenda mumajirani, vurugu tukutwa kuloga na tani, jazi mezama tujua kutokoni nani. Oh, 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 maisha mbona sisi hatulali.
Jana kuna sehemu nimeenda. Kuna huyo jamaa nimekutana naye. Kanikamia. Bado kidogo niachie hela. Hasa mtu mwenyewe mbeba zege. Kwa beba zege tukikutana nao hela zao zinaenda kwa uhalali.
Ah, unanifurahisha kweli. Yaani ninavyokuambia hivi, yote kwa yote hawawezi kushindana na walipotoka. Yaani huyo ulokutana naye, ningekutana naye mimi. Hai, tungekiwasha. Yaani ninavyokuambia vuta ni kuvuti. Hamna mfagilie nani.
Na nyie naye msukage mnapata hela lakini kusuka
Unasemaje wewe? Tena wewe ndio ufunge mdomo wako. Hapa bosi ameongea na wewe hilo swala unalo. Unatoroka bila bosi kujua, ningekuchoma. Kuacha mdomo wako. Shamba nini?
Na kikao tumeweka kwa sababu yako. Wewe na kondomu chako nani?
Muone kwanza na pua lake.
Wewe usukage nywele tano kila siku, mwanamke mzima.
Wewe samahani we. Wewe unaenda huko jana mbona leo hujasuka?
Umeona mimi najua za kusuka hapa au?
Achana na mimi, fuata mambo yako.
Hebu niache, usinipigie kelele, mimi nimechoka. Niache.
Dada, muda wote nimekuja hapa unihudumie, nimesema muda unahudumia tu wengine lakini unaniacha mimi hapa hivi.
Sasa dadangu, muda wote hapa watu walikuwa wananipa hela zao na mpaka wanaondoka, wewe ulikuwa hapo hapo. Hukunipa hela yako nikuhudumie. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui shida yako nini.
Kwa hiyo dada umesahau nilivyofika tu hivi nimekupa hela ukaweka kwenye drawer.
Mimi umenipatia hela. Dada, tusifanyane machizi. Mkaka alokuja hapa kanipa hela yake mkononi, na huyu ndo mara mwisho mimi kushika hela yake na nikaweka humu kwenye nini hapa? Kwenye kikopo. Wewe hukunipa hela yako yoyote. Mimi sio chizi dadangu, tuwe mtu tuheshimiane.
Nimekupa 1000, nilikuwa nataka mayai matatu. Muda wote umeniganisha, nimekaa tu hapa nimesimama.
Dada, tuheshimiane. Hii biashara, sijui unanielewa. Afu mimi yani mimi sio bumuwazi kusema kuna muda akili zinaama, yani yang hang, koma. Hujanipa hela yoyote, tuheshimiane. Hii biashara, sio unaona duka limejaa, unatoka wewe kama unataka msaada sema, mdogo wangu nisaidie hata kimchele robo. Sio unakuja hapa kota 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 umenipa hela saa ngapi? Koma, tuheshimiane.
Kama hauwezi kunihudumia, naomba shilingi 1000 kanunue kwenye duka lingine. Sio kupoteza poteza na muda hapa.
Hela gani?
La sivyo utaniona mimi mbaya.
Hela gani? Wewe mama umetumwa, koma. We vipi? Tuheshimiane kabisa, mimi sio mpumbavu. Hii ni biashara yangu. Mpaka umeona mzigo wote upo hivi ni kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwa hiyo kutaka kunifilisi, yani mtaani kote unaonekana kama sina maana, koma. Nakupa dakika hizo tatu. Hizo tatu. Naomba uondoke dukani kwangu.
Sikia nikwambie. Sitaki ugomvi na wewe dada. Jishikilie. Sikujui, unijui. Naomba 1000 yangu niondoke. La sivyo nitakukomesha.
Kaona nitisha.
He. Sio kama nakutisha, hiyo ni really, yani nakwambia ukweli. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kujuta katika maisha yako yote.
Mimi simwogopi mtu yoyote alokuwa chini ya jua. Upo hapo, unitishi kwa lolote. Habari ndio hiyo. Naomba
Nitakukomesha. Nitakufanya kitu ambacho utakuja kujuta katika maisha yako. Wewe endelea na hiyo jeuri jeuri zako. Hiyo kunipandisha kunishusha ndio utajua utakuta kule kaburi.
hey!
Endelea.
Hapo hapo kwenye hilo kaburi unalosema. Mimi simwogopi mtu yoyote chini ya ile jua. Si unaelewa? Chini ya jua simwogopi mtu yoyote. Koka kwa kutulia.
Sawa.
Upo, naomba ondoka.
Sawa, endelea kunitishia mimi.
Dada,
Lakini utakoma, utajuta.
tuone.
Nimemaliza.
Watu wengine kama wanga. Wewe unajua madukani kwa watu tu hapo.
Karibu. Habari yako?
Mbona wa moto hivyo?
Mimi ni mzima, kwani nimekufa mpaka niwe baridi?
Okay.
Karibu.
Asante, shakaribia.
Dadangu, hii kazi umeanza lini?
We kaka, hiyo sio kazi yako. Unanielewa? Kazi yako wewe. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufurahisha na sio kuniuliza iko unachoniuliza. Alafu sasa pesa yangu ni 200,000 ninayohitaji kwa ajili ya kazi yako nitakayokufanyia. Haitapungua hata 100.
Inaonekana unajiamini sana.
Of course lazima nijiamini kwa sababu hii ni kazi yangu.
Yaani mimi ningekuwa wewe ningekuogopa kwa sababu upo kwenye himaya yangu, lakini unajiamini sana.
We baba, msubiri. Umeniita nije hapa kukustarehesha au umeniita hapa kuja kunitisha? Alafu sikiza nikwambie kitu. Malaya yoyote yule ni lazima ajiamini. Alafu naweza nikafanya kazi yangu popote pale Pasipo kuogopa mtu, pasipo kuogopa kitu chochote. Iwe Marekani, iwe Ulaya au sehemu yoyote ile unayojua wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Lakini muogope sana mtu simfahamu.
Hivi wewe, hebu kwanza nivue begi maana naona kama linanibana. Hebu nikuulize, unavyoniangalia, unaniangaliaje? Kiuoga woga? Hebu nitazame kwanza, kuanzia juu ya utosi wangu mpaka chini ya unyayo wangu.
Wakuu, nimemleta huyu mwanamke, mumtumie mnavyotaka nyinyi na mumnyonye damu yake, lakini msimuue. Maana vijana wangu mahali walipomchukua kuna watu wamewaona. Anafaa kwa matumizi, ana vigezo vyote, na matumaini mtaniongezea nguvu. Pole. Pole sana. Pole binti.
Kimenikuta nini?
Ulikuwa unalalamika na kizunguzungu. Unaelewa eh? Ulitaka kudondoka chini nikakuwahi, nikakuleta hapa kitandani.
Alafu mbona nasikia maumivu sana kwenye mwili wangu?
Pole. Basi naomba tusifanye chochote kile, lakini nitakulipa hela, sawa eh? Siku utajisikia afadhali utanipigia simu. Namba yangu si unayo? Uende nyumbani, sawa? Taratibu. Shika hizi. Taratibu.
Baba, umeona mzigo?
Tulia babu.
Subiria kwa mbona kwanza una mapepe afu mzigo wenyewe?
Humo kuna mali babu, unajua.
Tulia kwanza, tulia basi. Mali si ndio tumezipata, mbona unakuwa mkali sasa?
Weka hadharani mambo.
Tulia, tulia kwanza.
Weka hadharani babu.
Tulia basi, mzigo si ndio umepatikana?
Ngoja basi mdogo wangu.
Tumefanya kazi kubwa huko, tuanza kupigana tena visu hapa.
Mtandio huu hapo, mfuko huu hapo. Haya mazingira yapo, tambo ile hapo nafanyaje sasa?
Haya, mbala ili hapa. Mbala yenyewe.
Ipo hadharani hilo hapo.
Mbala.
Mali yenyewe hiyo. Aha.
Madusko ndo haya. Tumeonekana na hela za mbuzi. Hivi kweli mwanangu mbilingelie kweli ndio kweli ndio hizi ndio habari gani sasa hii?
Poa, changamsha mambo mjomba.
Shilingi ngapi hii?
Muda sio mali, hachezi kamali hapa.
Hii si hela ya supu hii.
Poa, changamsha mada.
Ukiingia ubandani si imeisha hii. Ah, shika hii.
Due.
Mila kwangu buku hii.
Uno hiyo hapo hiyo hapo. Chekecha mjomba faster.
Hii si 2000 au shilingi ngapi?
Wa teni mjomba ili hapo 2000 wapi tuliza.
Basi baridi basi weka hapo.
Azuia hizo hapo mbili hapo tuelewane.
Ah, shika. Sasa wewe blaza vipi mbona kama hivi?
Na tambo ile hapa shilingi ngapi napata hapa? Achana mambo ya hela wewe mdogo wangu, mimi mtu mzima.
Unaona sasa sikia, unaona imebaki hapa.
Uno hiyo hapo hiyo. Haya maseke mimi nazuia na hii mimi nazuia.
Sasa sikia, subiria kwanza, subiria kwanza. Wewe simu si unayo hiyo? Kwani una mapepe gani?
Kwa hiyo mdogo wangu nawaza au sio?
Sasa sikiliza kwanza, subiria kwanza. Hii si 10,000. Tuondoke dukani, tuondoke sawa.
Nazuia na tambo ile hapa tuishi nalo.
Hebu tulieni hapo hapo. Sikilizeni vijana. Mchezo wote mliofanya wote nimeuona. Sasa kikubwa zaidi, yule binti arudishiwe vitu vyake. Ama sivyo nitawaadhibu vibaya sana kwa kofia yangu hii.
Tuliza mzee.
Alafu kwa nini vijana bado vijana kabisa shupavu mnafanya mambo mabaya? Mnaibia watu nini sasa? Kama huyu mama maskini ya Mungu mnamuibia, alafu mmepata kitu gani? Tafuteni kazi za kufanya. Acheni mambo yenu ya kipuuzi hayo. Yataharibia maisha yenu na pia heshima zenu zitavunjika. Pumbavu nyinyi. Yaani mtu atakayeondoka nitampa adhabu ya maisha.
Vipi? Oa kofia na waka moto mzee na maajabu huyo.
Mzee vipi?
Kofia na waka moto mzee, oa tuondoke mjomba. Azuia mzee wangu.
Babu. Sasa nisikilize. Sio wachawi tu kwamba wataondoka katika huu mji, mpaka vibaka na wezi wote nitawasafisha mimi hapa. Shwaini hapa. Wei! Naibia mpaka wasichana bana. Kwa nini hamfanyi kazi mkapata hela? Na bahati yenu leo nikiwaadhibu nyinyi, yani mngejuta kuzaliwa na mama zenu nyinyi.
Tabia mbaya haiko sawa, isiyo sawa. Kibona oh, kibona, awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, walitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana, unaleta ujambazi kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajua vumilia Brighton, huenda utoto ndo unakusumbua.
We, Kibona.
Vumilia labda.
Hebu chukua nguo. Chukua nguo vae. Chukua nguo vae. Chap chap. Vaa nguo. Kibona anachokifanya kina mwenyewe kinanishangaza kiukweli.
Unajionea vimbwanga mwenyewe, si ndio? Haya, enjoy, mimi niko ndani.
Hivi Kibona, kwa nini unanichonganisha na mke wangu? Kwa pumbavu huu unaofanya unanichonganisha na mke wangu. Nishachoka. Nitakurudisha kwa shangazi mimi. Unanichonganisha na mke wangu. Unahisi mke wangu ananifikiria vipi? Na Kibona nakwambia ujistiri. Muda wote unakaa na makanga makanga haya. Unashindwa kuchukua nguo ukavaa ambayo inakufanya ukae kwenye mfumo ambao ni mzuri.
Wakuu! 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 Imenibidi nifanye kikao cha dharura. Wakuu wenzangu, nina uchungu mkubwa sana. Mtoto mdogo Edna amezalilisha mimi, na nyinyi mnamuona huko. Wakuu wenzangu, naombeni sana Mpatie adhabu kubwa sana. Inabidi hii adhabu apate hata sasa hivi, apate leo hii. Hawezi kutushinda, hawezi kutushinda kabisa, kwa sababu sisi tunapambana mchana na usiku. Mpe adhabu ya kifo itakayotenganisha ardhi pamoja na mbingu. Na kuabudu kibuyu lada
Habari.
Hivi dada, shida nini? Eh? Dada, shida nini?
Kibuyu.
Kiko wapi mbona sioni? Kiko wapi shida nini?
Kaka kibuyu jamani kiapo.
Eh? Dada, shida nini dada?
Kibuyu kiapo kaka jamani. Kaka.
Nini? Nini shida? Dada, nini shida? Eh?
Kichwa.
Shida nini dada? Eh? Nani? Shida nini? Sioni kibuyu. Eh? Nini nini?
Jamani, nini kinaendelea hapa jamani?
Mimi sielewi, yani mimi mwenyewe nimemwona tu ashangaa ghafla tu anashtuka.
Msaidie, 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 msaidie.
Tumpeleke sana.
Atafuta boda boda jamani, teni boda boda, boda boda.
Boda boda.
Nafsi yangu ina wasiwasi, kila nikiwaona moyo unaenda kasi, mawazo yangu yananizonga, najiona tena sina haki kwa huyu mwenzangu. Sijui ni kweli ninachokiwaza ama ni ndoto zinanidanganya, nisije feli moyo kaugaragaza, na siwezi kumuacha mimi mwenzenu nina data. La, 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 la. Ah, Kibona, kibona niachie mume wangu, tutaoana. Ah.
Hivi Maua jamani kaenda wapi?
Maua katoka. Tukisema tumbane bane, sio mtoto mdogo, mtu mzima na akili zake timamu.
Hicho sio kilichonileta. Shoga yangu. Hapa ninavyokuambia limetokea sponsor, hilo lina hela vipi? Lina hela balaa. Hey, yani kama ndo tutazipata hizo hela, mbona sisi tumetajirika? Na kwa jinsi ambavyo najiona Marekani.
We usiniambie we.
Ai.
Namna gani hiyo?
Sasa mimi naendaje kuona na mtu ambaye simjui na sijawahi kumuona hata siku moja? We kama vipi mwambie aje hapa nyumbani tumpe huduma.
He? Huyu vipi huyu? Mbona tuteka mshange? Mbona simsomi?
Hivi unajielewa kweli wewe? Unajisaulisha eh? Unajisaulisha. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, utaenda utake utaenda, usitake utaenda. Yaani mtu ana hela zake tumsumbue yako tumlete hapa. Kwa special gani unakuwa nao? Tena kwa kumchanganya zaidi shogangu atakaovae kimini cha humo. Nyama ambazo umeumbwa dada zionekane na hata usivae nguo ya ndani. Yaani hapo iwe kama goli katoka, kipa katoka, goli liko wazi. Mambo mwake mwake. Kajiandae shogangu uende.
So unakunja sura kama umekunywa
Sawa madam.
Tena jipangia kabisa eti
mwarobaini.
Nimeelewa bwana.
ng'ong'o.
Ah.
Asa fanya haraka muda unaenda.
Yaani huyu
Umepata chance tena unaanza kuongea ongea.
ananiuzi.
Endeana kwa waganga masista duku twa kudanga wauni mtani na mapanga, eti kuendeana kwa waganga ama sista duku twa kudanga wauni mtani na mapanga.
Wakuu, naombeni mnisaidieni. Naona kama mambo yangu sasa hivi hayaendi. Tatizo nini wakuu?
Wanawake ndio wanakupoza Kibundila. Unapoteza nguvu zako sasa. Tulikwambia usitembee na mwanamke ambaye anatembea na mwanaume mwingine. Ona sasa nguvu zako zimepotea Kibundila. Sasa Kibundila, Nakupa masharti ili nguvu zako ziweze kurudi. Niletee sehemu za siri za mwanamke. Chukua na uzi wake wa chupi. Kisha sasa nguvu zako utakurudishia. Hakikisha irudii tena. Siku nyingine itakupa adhabu kubwa sana na utajutia.
Sawa wakuu, nitafanya hivyo. Nyinyi wenyewe mnanijua, waga mkiniagiza natimiza kwa wakati. Kwa hiyo nitafanya hivyo. Sawa, nitalifanyia kazi hilo. Jambo jepesi sana kwangu hilo.
Wewe mzee, unaifanya sana mjai kwenye mji wetu, na hicho unachokitafuta ni muhimu sana kwetu. Nimeambiwa umemzuru sana Binyondo, na leo ndio mwisho wako.
Sikiliza wewe binti, unatakiwa kwanza uwe na heshima na adabu. Ni vyema ukarudi ulikotoka, maana hakuna jambo unalolifanya hapa. Mnatumia uchawi vibaya sana hapa mjini, na adhabu yake Mwenyezi Mungu lazima awaadhibu. Pumbavu nyinyi.
Ninakulaza kwenye mkono wa wafu, ninakufunga funga, huwezi kutembea wala kusikia.
Wewe ni mdogo sana na uchawi wako pia ni wa kitoto. Sasa basi, na kugeuza mdomo wako kuwa upande ili wenzio wakapate fundisho. Pumbavu wewe. Nafikiri mzee Chando ni mtu wa kuchezewa na watoto. Kawaambie wenzio, huyu mzee achezeleki na wala sio mtu wa utani. Nitawasambaratisha wote wachawi ambao wanahangaisha watu katika huu mji. Shua ni zenu. Hey!
Wakuu, nawasaidia, nawasaidia wakuu, naona mnaniona wakuu, wakuu.
Kula mboga majani uzidi kunenepa, maana siku hizi unazidi kuwa kibonge.
Na shauri yako.
Mimi sitaki.
Na Basi na yeye.
Ni bwana, mbona unaangalia hivyo?
Sijui ni kweli ninachokiwaza ama ni ndoto zinanidanganya.
Na wewe si unajua labda kakomisi siku nzima ukuwepo. Usichukulie serious.
Okay.
Vumilia labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, hii sio sawa, kibona, kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, hii sio sawa, kibona, kibona, tabia mbaya.
Kibona. Kibona. Hivi ni tabia gani ambazo unazifanya hizi? Unategemea wifi yako ajisikiaje? Eh? Nakuuliza, unategemea wifi yako ajisikiaje? Vitu vingine unafanya ambavyo hapaswi kufanya wewe, anapaswa afanye mke wangu. Kuna unajipendekeza sana Kibona.
Lakini kaka, kosa langu mimi liko wapi? Yaani kukujali mimi ndio kosa, si ndio?
Nishakwambia kazi ambazo anapaswa azifanye mke wangu, upaswi kuzifanya wewe. Unanielewa? Lakini nakwambia ninachokwambia.
Lakini kaka, yeye si anajua kama wewe ni binamu yangu. Si anajua mimi na yeye ni watani. Sasa kwa nini akasirike?
Huo utani ni wa zamani Kibona. Usitegemee utani ambao ulikuwa unasemewa enzi hizo ndio za kuniletea sasa hivi eti binamu anakuwa anataniana. Huo utani usiulete kwenye nyumba yangu. Unategemea wifi yako ajisikiaje katoka kwa hasira? Unategemea na kufikiria vipi? Hata kama ni ndugu yangu, lakini una mipaka. Una vitu vya kufanya. Una sehemu ya kufanya kama hivi ulivyotupikia chakula umetuletea hapa. Ukishatuletea chakula stop kufanya vitu vingine. Mwachie mke wangu. Nadhani umenielewa. Tabia chafu chafu kama hizi sitaweza kuzivumilia kama utaweza kurudia upumbavu kama huo. Kuwa serious. Sitaki hizi tabia zijirudie.
Vumilia labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, hii sio sawa, kibona, kibona, tabia mbaya. Haiko sawa.
Maria, vumilia, hayo ni maisha, ndoa tu yatapita, usikae kujutia, Kibona ni utoto tu, yatakwisha. Muombe Mungu akuepushe mitihani, ndoa ina mengi, kikubwa kumshinda shetani. Oh, Maria, Maria vumilia, hayo ndo maisha ya ndoa, yote yatakwisha. Maria, oh, oh, mm.
Maria, hebu punguza hasira. Usichukulie kila kitu serious. Kibona bado ni mtoto. Kibona bado anategemea malezi yetu. Mimi sio kwamba napenda kitu ambacho anakifanya. No. Muda mwingine nachukia, natamani hata nimrudishe, lakini nafikiria shangazi atanifikiria vipi? Watu watanifikiria vipi? Wataniambia kwamba nimeshindwa kumlea Kibona. Wewe umeshindwa kumlea Kibona, itaonekana. Hii haileti picha.
Hivi wewe unamwona yule Kibona ni mdogo yule? Si ndivyo eh? Yaani wewe jukumu ambalo inabidi nifanye mimi mke wako anafanya yeye kama nani? Mimi nimechoka, yule mtu ana vitimbu, yaani nimechoka mimi, bora aondoke tu. Yaani anadeke na utikisio makalio. Unasema ni binamu yako kweli yule? Mna ndugu kweli yule? Eh? Yaani anafanya visa kibao, yaani mtu ana vitimbu vya kila namna.
Maria, Maria, tambua Kibona alipokulia ni maisha ya Uswahili sana. Maisha ya vigodoro. Yale maisha nataka kuyaleta ndani kwetu. Sisi ndio wa kumbadilisha, bado ni mtoto. Sisi ndio kumfunza vitu ambavyo vichafu aviacha ashike vizuri. Maria, usichukie. Na mimi kweli jambo sijafurahishwa nalo na nimemkanya.
Kwa Uswahili huo, sijui maisha ya Uswahili ndo anakuletea kwako mume wangu, si ndivyo? Yaani acheze na mimi, sio na wewe. Nitamfanyia kitu kibaya yule mdogo wako yule, ataondoka hapa nyumbani.
Yule ni binamu yangu. Unaelewa? Kwa hiyo muda mwingine analeta yale mazoea ya utani utani ya enzi hizo.
Enzi za nyuma ndo analeta kwenye familia yetu. Lazima umzoee. Mimi nachokuomba mke wangu, hebu jaribu kumtengeneza Kibona awe ni mtoto mwenye maadili na sio kuchukia anachokifanya. Alafu pia mimi ni kaka yake, kuna vitu vingine ambavyo anavifanya na yeye kwa utoto wake anajiona kama yuko sahihi, lakini kwa upande wa utu uzima anakosea. Mke wangu, kama basi kakukwaza yeye, naomba unisamehe mimi. Unisamehe basi please baby. Mtoto kwenye mstari mzuri, lakini labda alifuta kwa upendo, sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya. Unajua siku hizi ndugu yako ana vituko humu ndani. Yaani anafanya vituko vya ajabu ajabu, mara kutikisia vikikanga, sijui nini. Oya.
Kwa unataka kuniambia Maria, unawaza nini kwenye akili yako? Unawaza kitu gani?
Wewe ni mwanamume tu. Yaani hata kama wewe ni una msimamo lakini wewe ujue ni mwanamume tu. Alafu sitoshe yule binamu yako. Unamuona yule mtoto mdogo yule?
Maria, huyu ni ndugu yangu, tusishushane heshima. Sijai kukushushia heshima, sijai kukudharau. Usinidharau pia. Tumetoka mbali, unaniamini. Nisamehe.
Sijui ni kweli ninachokiwaza ama ni ndoto
Nisamehe. Ila nimekumiss.
Baada ya kunikera umeshamisi nani?
zinanidanganya,
Mpo.
Nimekumiss bwana.
nisije feli moyo
Kwa hiyo
Kesho.
kaugaragaza, na siwezi kumuacha mi mwenzenu nina data.
nikupunguzia hasira basi, najua umechukia. Sogea.
Hapana kwa kweli. Yaani hamna kabisa. Nyinyi wewe, amkeni jamani, mnalala mnalala gani? Eh? Mnalala mnalala gani nyinyi? Yaani nataka tu mnijibu. Humu ndani sasa hivi tuna michezo ya Sodoma na Gomora eh? Eh? Tuna michezo ya Sodoma na Gomora? Maana haiwezekani. Nimelala na nguo yangu ya ndani na amka asubuhi nguo ya ndani hamna, kama geti lilokosa mlinzi. Imekuwaje? Eh? Imekuwaje? Mmeanza michezo michafu eh? Yaani mimi naongea nyinyi mnacheka. Ina maana naongea upuuzi hapa.
Lakini madam, tuongee ukweli. Kipindi si tunaongea mama, si tunapitiwa huku, pita kapita, mama asuma popo bawa, hatuelewi. Tukikwambia unatuona si waongo, unatudharau. Haya leo umeugawa utamu. Maligea.
Yaani sio kupita tu sha. Yaani nimelala na nguo yangu ya ndani, naamka nayo imetoka nguo hamna, utafikiri geti lilokosa mlinzi, nimehemwa tayari nishaingiliwa. Haya michezo yanatokea wapi? Tena kinachoniuma zaidi wa mtu aloniingilia, yani kaniingilia bila kunipa hela yangu. Roho inaniuma kweli kweli, imekuwaje? Yaani mtu aje kuniingilia tu bila kunipa changu, roho inaniuma. Imekuwaje na wauliza, sinauliza nyie? Nyie ndio mnaelewa michezo, imekuwaje? Na, kumbe anajifanya uko serious wanafanya michezo. Sasa nawaambia hivi, nitamuonyesha. Anijui kama mimi natoka Makondeni huko ndani ndani, nataka nimnyooshe huyo. Lazima nikamtafute mtaalamu wangu. Mbona atakuja hapa anasota na makalio? Kama hajaja kwamba msamaha sio mimi. Nitamnyoosha.
Yaani madam, sikia nikwambie. Yaani ukimkuta kitu kidogo tu unakimbilia kwa waganga. Si ulitudharau hapa.
Mkelele na wewe. Una nguvu gani kuongea kati mimi nimeliwa bure? Mshenzi nini wewe? Tena nitakupiga.
Kwa tuseme.
Ai, nyumba hatari nyie. Ah, mimi naogopa.
Tulaleni.
We dada. We dada. Mbona hiyo mdomo imepinda?
Ni ugonjwa tu wa kawaida.
Ugonjwa wa kawaida.
Ndio.
We dada, we mchawi.
Chawi, unawaka kama mimi ni chai. Eh?
We mchawi. Imepita tu hapa dawa yangu imeniambia we mchawi, imenibana.
Wewe kaka wewe, fuata maisha yako. Sikujui, haulijui. Mimi nilikuwa naendelea na safari zangu. Na wewe endelea na safari zako. Sawa?
We mtu gani ambaye hakujui hii mtaa yote najua we ni mchawi.
Wewe kaka wewe, tusigombane sasa hivi. Unasikia? Tusigombane kabisa. Ulijui, sikujui. Kila mtu anaenda na njia zake. Kwa hiyo fuata mambo yako, fuata maisha yako. La sivyo Nitakuharibu sasa hivi.
Wewe naharibu nani? Mtaa yote hii najua wewe mchawi.
Wewe
Unasogelea nani? Tatandika. Wewe au nitoe kiswi. Hana bwana mchawi.
Dada. Kwa hali ulionao mimi nazidi kunitisha kwa kweli. Kwa muda ambao nimekuhifadhi hapa inatosha kabisa, inatosha. Kwanza mimi nimefanya makosa makubwa sana kukaa na wewe hapa bila kutoa taarifa kwa mjumbe. Dada, ondoka usio kanifia hapa, ondoka kabisa.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kumisi mpenzi, wamekuwa wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo.
Changamka. Ondoka, ondoka, changamka.
Sawa kaka, nashukuru kwa msaada wako, nashukuru kwa kunihifadhi siku mbili tatu hizi. Maisha yangu yote mimi nimeishia kuishi kwenye mikono ya watu. Wazazi wangu walifariki tokea niko mdogo sana. Kwa hiyo sina sehemu pa kwenda. Ila asante kwa msaada wako kakaangu.
Sawa, Mungu akutangulie kila hatua unaoipiga. Na kesho utakuja uchukue barako la nguo hapa kwa sababu mwenye funguo ametoka. Umesikia?
Maisha, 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 maisha.
sio ilazi, sio ilazi kwa mtu yoyote ananicheka, anadhalilisha na ananifanyia hichi kitendo, napatia adhabu kali.
Samahani bosi. Nimekuja kuchukua oda ya chakula, sijui ungependa kula nini?
Nichagulie wewe basi tuone. Unachagua wewe?
Kuna wali, kuna ugali na kuna ndizi. Sasa sijui ungependa kula nini hapo. Mimi ningependa labda nikukaangie leo chips mayai. Kwa sababu nikikuletea vyakula vingine unakuwa umalizi. Na mimi nakuwa najisikia vibaya. Labda nahisi njaa yako inakuwa haiishi.
Hapana. Niletee tu wali samaki. Si unajua tena mimi ninavyopenda samaki, ninavyovurugwa nikiona samaki. Haina haja ya kuniletea hivi vyakula vingine. Wewe nenda tu niletee wali samaki, usijali.
Hapana, mimi ningependa nikukaangie chips tena nikupikie mimi mwenyewe. Tena nikupikie vizuri kama mimi nilivyokuwa mzuri. Si unaona wewe mwenyewe.
Nashukuru sana kwa kujali. Niletee wali samaki. Usipoteze muda, nenda.
Usijali, nipo kwa ajili yako.
Nashukuru sana kwa kujali, nishakwambia. Nenda niletee wali samaki. Mbona kama unanilazimisha sana chips zina nini hizo?
Sawa.
Boss, mzigo huu hapa huu.
Njoo.
Boss, uliniagiza nilete uzi wa chupi ya mwanamke, lakini nimeamua kuleta chupi yenyewe. Hii hapa boss.
Na hiyo issue nyingine?
Vyote viko humu, hizi hapa.
Oya. Yenyewe. Skenke.
Naam boss.
Huwa unanikosha sana. Unafanya kazi yako kwa weledi kama nilivyokuagiza. Sasa tafuta pisizi, nenda kazitumie. Mimi nitalipa.
Nashukuru sana bosi kwa kunipa nafasi hiyo.
Ndio.
Asante sana boss.
Nenda kapumzike.
Sawa boss.
Sawa.
Sawa.
Huyu jamani pesa wadi gani huyo? Kila ingo anafiti kila. Hapa sasa. Mambo yangu yataenda vizuri.
Kibona! Kibona! Hebu niletee maji ya kunywa eh. Nimeshangaa umekaa kimya kumbe unasoma Biblia. Mlokole wangu. Hivi nguo zangu za kazi ziko? Eh. Maria, chupi yako inanukia.
Upi?
Siku hizi umeanza kupuliza perfume chupi, si ndio?
Nafsi yangu ina wasiwasi, kila
Mbona inanukia hivi?
Brighton, hiyo chupi ya nani?
nikiwaona moyo unaenda kasi.
Acha utani wewe.
Wewe chupi ya nani? Kwa hiyo Brighton umeanza kunidharau kiasi hichi, unaenda kwa wanawake zako unasahau chupi mfukoni unaletea hadi nyumbani.
Maria, hii chupi nimekuta kwenye kabati letu la nguo. Na mimi najua chupi hii ni ya kwako, ndio maana nikachukua nikaanza kunusa.
Kwa hiyo chupi imefuta nini kwenye mfuko wako?
Mfuko wapi? Mimi nimekuta kwenye kabati, mbona unapenda kulazimisha mambo? Hii chupi mimi sijui. Mbona unalazimisha kwamba mimi naijua? Iko kwenye mfuko, mimi kwenye mfuko. Si mimi kwa mimi nimetoa hapa chini ya kabati hapa. Ha? Umenichoka, unanitafutia sababu umeamua kuitega, si ndio? Eh? Wewe.
Kaka, hii chupi ni ya kwangu.
Unasemaje wewe?
Kwa nini mnanifanyia hivi? Kuna muda nachoka mimi. Nachoka Brighton. Kwa nini mimi vitimba viniishi? Mnanitoa kwenye uwepo. Mngeniacha nipumue na mimi jamani, na mimi binadamu.
Kaa kimya, kaa kimya.
Wifi, itakuwa nimejichanganya bahati mbaya, maana hata kule ndani nilikuwa naitafuta sioni, kumbe iko huku.
Kibona kakwambia kwamba kakosea. Chupi kaileta bahati mbaya kwenye kabati letu. Kaanua nguo kwa bahati mbaya, kachanganya nguo. Sasa kinachofanya ukasirike nini? Nilitegemea ulikuwa unakasirika kwa sababu ulikuwa hujajua hii chupi ni ya nani. Hasira zako ilikuwa kutuma vile. Sasa chupi umejua ni ya nani, ni ya Kibona, kakosea. Kinachokufanya ukasirike ni nini? Eh? Mbona unapenda ugomvi mpaka sasa hivi mimi unaanza kunifanya na nianze kupanic sasa. Nianze kuchanganyikiwa kama wewe, si ndio?
Lakini kaka, nimefurahi, umesikia chupi yangu umesema inanukia vizuri.
Kaa kimya, nitakuja kutoboa hayo macho kwa wewe.
Haina haja kumkasirikia huyu mtoto. Na haina haja kumkaripia. Unachokipanda ndio kukivuna hicho hicho.
Ah.
Wewe unasema huyu mtoto mwache. Baba.
Hebu nenda na maji yako. Nenda na maji yako. Toka, sitaki maji yako. Hmm? Umechukia? Maria. Umsamehe Kibona. Nisamehe na mimi pia. Kwa sababu tumeambiwa binadamu katika kukosea. Mara ngapi unachukua kitu unakiweka hapa, mara unakihamishia huku na kuuliza, unaambiwa umekosea, umekiweka bahati mbaya. Yote hii inataka kuiweka sawa kwamba hakuna mtu asiyekosea. Binadamu tumeambiwa katika makosa. Kwa hiyo hiki kitu usikichukulie maanani sana. Alafu Maria, usipende kupanic. Mwisho wa siku utakuja kujisababishia maradhi yasiyokuwa na msingi. Pressure nini, kila kitu kinachotendeka una panic, unawaza vibaya. Ni kweli na mimi niliogopa kwa sababu uliposema kwamba hii chupi ya nani? Na mimi chupi sijaileta mimi. Kiukweli nilijisikia vibaya. Lakini tushajua hii chupi ni ya nani na ya Kibona.
Msamehe Kibona, kajichanganya, lakini sisi tunajichanganya. Nakupenda sana. Furahia basi, cheka cheka. Bado umenona? Cheka basi na wewe. Okay, yaishi sawa. Pumzika eh?
Niachie mume wangu, tutauana.
Tuendelee na shughuli zetu.
Kibona, Kibona, niachie mume wangu, acha mitihani, sote tunaishi nyumba moja.
Atwi. He, jamani, mbona kama kuna mabadiliko kwenye hii nyumba? Huyu binti si ana kiumbe huyu? Hicho kiumbe mimi ndo nakitaka hicho. Kinanifaa kwa kafara yangu. Na ndo maana nikija hapa namuona gawamu tu na enjoy. Kumbe ana kiumbe tena mimba ya miezi 2. Ngoja niichukue, naondoka nayo kilaini. Hebu tukione. Wewe kiumbe. Hichi nitakichukua saa 7 mchana. Kisha nikanywe damu yake, nikaifanyie kafara. Leo amenifurahisha sana. Kumbe wana kitu ambacho nakihitaji. Wacha niondoke nikasubiri damu. Nikasubiri kiumbe cha tumboni. Akatui.
Kibona? Kibona? Ah, unaoga kumbe? Unakifanya chapa nitoke.
Kaka.
Shika hiyo. Kibona, hivi hauoni aibu kutoka uko sijui chooni huko bafuni na nguo yako ya ndani umeininginiza hivi kama machungwa hivi, au ni heshima au unamaanisha nini Kibona?
Kaka, sasa siko sawa kivipi? Mimi sijaona kitu cha ajabu hapo. Isitoshe hii chupi unaifahamu vizuri tu. Siku zile nilikusikia unaisifia unasema inanukia, nimekusikia vizuri. Sasa unavyoshangaa unaona kama vile ni kitu cha ajabu wakati kitu ambacho ushakiona.
Acha ujinga. Sio rahisi. Sijajua una shida gani. Sijua labda nikupeleke waje kucheki akili ya uko sawa, maana kuna vitu vingine ambavyo unakuwa unavifanya Kibona, inawezekana nakaa natumia hasira kukukanya, labda akili zako haziko sawa.
Yaani kaka, si nimetoka kufua ndio maana nimetoka kuoga sasa nikaifua hii chupi sasa hivi. Ndio kwenda kuianika, ndio maana ikunguta kunguta ipungue maji kwa sababu naweza kuianika chumbani. Lakini kaka, siku ile nilisikia unaisifia sana chupi yangu, unasema inanukia vizuri. Kwanza kusema chupi za wifi hazinukiagi.
Kibona, usilazimisha nikupige wewe.
Jamani, chupi si alisifia mwenyewe. Iweje leo anakuwa mkali? Ila nitamtega kwa namna nyingine. Lazima nitampata.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona.
Baby, baby.
Umeanza bwana, hebu tulia basi. Ni tosheki bwana.
Baby, kuna mtu kama anagonga huko nje. Kama kuna mtu anagonga.
Nani atuharibia pozi letu bwana?
Amegonga muda mrefu sijui nani.
Una appointment na mtu leo?
Sikuwa na appointment na mtu yoyote leo. Nani anakuja bila taarifa?
Anataka nini huyu saizi jamani?
Bwana.
Kuja majumbani mwa watu asubuhi asubuhi.
Mimi nashangaa.
Mimi sielewi basi. Mimi nataka kulala kifuani kwako bwana.
Ha? Kumbe ni wewe. Umefuata nini hapa?
Mimi nimeona nije nifie tu hapa hapa kwako. Nimeshachoka maisha kunyanyasika huko na nusurika kubakwa.
Unazungumzia kubakwa? Sio kubakwa. Hata ungekufa ingekuwa bora zaidi.
Sawa, mimi unitaki. Basi muangalie mwanao.
Wewe mtoto uko naye wewe tumboni. Mtoto wangu mimi huyo. Hiyo si mali yako hiyo.
Tutulie basi tulee mtoto.
Wewe utulie na nani? Naomba nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga mguu wako hapa. Ama sivyo nitagawanyisha kiungo chako kimoja baada ya kingine. Kwa sababu naona kama tuelewani. Wewe sitaki kukuona kwenye macho yangu. Tulishamalizana mimi na wewe. Unapenda ufukuzwe kama mbwa, si ndio hivyo? Sasa nitakuletea wakurungwa. Madada wa mjini wanaiweza hii kazi kwa sababu mimi na wewe hatuelewani vizuri.
Sasa mimi unanifukuza naenda wapi?
Wewe subiri. Nafikiri mimi na wewe hatuelewani. Ubavu wewe. Tatoboa tumbo lako hilo. Sinaga masiala kwenye miko yangu. Sinaga masiala kwenye mambo yangu. Shenzi wewe.
Imagine ni wewe sasa ungefanyaje? Yaani ni wewe. Wewe ulikuwa unapenda. Mimi?
Nini? Acha basi masiara na wewe. Eh? Acha masiara. Unajua unapenda utani wewe na hilo tumbo lako.
Tumbo. Oh, mimba yangu.
Acha masiara basi. Acha masiara. Jamani. Wewe. Msaada! Jamani, msaada! Msaada! Msaada jamani.
Pole sana binti. Eh? Sasa niwaambie kitu. Pendeleeni sana maombi. Fanyeni sana ibada. Kwa sababu huu mji wenu una wachawi wengi sana. Huyu rafiki yako huyu ni bahati yake nzuri kwa sababu muda bado. Lakini kifo chake kilikuwa kimeshakaribia. Yaani ujauzito ungetoka moja kwa moja kabisa, na yeye mwenyewe pia alitakiwa afe. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu ana rehema zake, amepona. Sasa mkitoka hapa mpelekeni hospitali kwenye matibabu zaidi. Nadhani umeelewa.
Wataka kunilisha miguu sasa. Wewe kunyosha vidole.
Wewe nani bwana Bright unacha hizo.
Kaka. Nguo Zako hizi nimekufulia na hizi boxer. Zilikuwa nyingi, nyingine zimewahi kukauka, hii peke yake ndio imechelewa kukauka.
Okay, peleke chumbani.
Wewe alikwambia ukafua boxer za mume wangu nani?
Wifi wewe mwenyewe si ndio umeniambia nije nikachukue nguo zote chafu ndani nikazifue. Nilivyoenda ndani nikakuta nguo chafu nyingi na nikakuta na boxer kibao chafu zote zimerundikwa. Nikasema bora nikazifue kwa sababu mimi sipendagi vitu vichafu. Yaani mimi sipendani, yaani niko tofauti na uchafu. Nikiona tu uchafu napata hata kutapika.
Nilikutuma ukachukue nguo, sikukutuma ukachukue boxer za mume wangu. Hivyo mbona kielele? Unawashwa?
Asa Maria, ni kitu gani kinachokustua katika ile? Kibona amekuta boxer zimerundikwa na ni chafu, kachukua nguo zote kaenda kufua. Eh? Sasa hapo nakuja kulalamika, unalalamika nini? Kama ungekuwa unajua ni wajibu wako kufua hizi boxer, si ungefua wewe tangia mwanzo?
Nikuulize kitu, kwa nini una boxer moja? Na kabla ya kufika Kibona alikuwa anakufulia nani boxer zako? Ulishawahi kufua nguo zako za ndani hata siku moja? Huyu ni mdogo wako, anashikaje nguo zako za ndani? Na wewe kabisa kaka mtu unakaa kabisa umetuliza kichwa chako unamtetea mdogo wako anafanya upumbavu.
Kosa ni la kwako, anaye kamata nguo karundika. Unaelewa? Kwa hiyo sasa haina haja kulaumu. Kumlaumu Kibona sijui kile lawama kibao ziishi. Nguo chafu, box zangu zimerundikwa pale, nguo zangu za ndani zipo pale chafu. Mwanamke kabisa umeolewa.
Kweli Kibona amekuzuzua. Wewe koma koma kushika nguo za mume wangu za ndani. Hana nguo moja. Sio nielewa. Hata ukuta nguo ya ndani ya mume wangu inaloa na mvua, iache kama ilivyo, kwa sababu ana boxer nyingi tu kwenye kabati. Koma hicho kelele chako hicho.
Kwa hiyo wewe ndio umerundika box zangu, alafu sasa hivi unaanza kulalamika.
Kwa hiyo mimi ndo nina makosa. Kwa hiyo ndugu yako ndo yuko sahihi. Basi muone ndugu yako.
We? Rudia. Rudia tena. Mbona? Beba nguo chumbani.
Nafsi yangu ina wasiwasi,
Sijawahi kukupiga tangia nikuoe, lakini leo umenivunjia adabu. Siwezi kuvumilia ujinga kama huo. Unaelewa kinachokwambia? Na ole wako ijirudie. Tatizo lenu mkishaolewa mnajisahau. Ukiangalia nyumba nyingine za majirani unakuta wafanyikazi wa ndani wanaolewa kwa sababu ya kujisahau. Kishaleta mfanyikazi wa ndani tu unajisahau. Usisahau majukumu yako.
zinanidanganya nisije feli, moyo kaugaragaza, na siwezi kumuacha, mi mwenzenu nina data.
Chereko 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 chereko. Washirika wenzangu, leo nina furaha sana. Leo nimekuja na kicholi, nimekuja na mimba ya miezi miwili. Kuna mama mmoja mwenye mimba ya miezi miwili kajipitisha na kimimba chake nikakitamani, nikapita nacho. Hapa nina mimba ya miezi miwili. Leo tunasherekea, tunakunywa damu.
Anza na mimi mkuu.
Bwege nini? Hii nakunywa mwenyewe, nyinyi mtakula kwa macho. Mtakuwa mnaniangalia tu nikinywa. Nainywa.
Mkuu, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Kwani sisi hatujawahi kufanya kazi tukashirikiana kula?
Nyinyi wavivu, nyinyi hamjawahi kuleta hata mimba hapa.
Sio
Inabidi muwe mnaleta mimba ya miezi miwili miwili, mmoja mmoja hadi mitatu, mnaleta mimba kama kodi.
tuonyeshe hata hapo kidogo mkuu.
Kwanza nyie mnanidisturb, mnaweza mkaondoka. Kweli kweli. Wameondoka. Acha mwenyewe nijinafasi, ninywe mimba yangu ya miezi miwili kwa raha zangu. Hii hapa nikinywa watanigasigasi, wanaweza wakaja tena. Ngoja niende nikajifiche makaburini, ninywe mimba.
Kaka. Kaka. Kaka.
Kibona?
Kaka, kule chumbani kwako kuna majini. Naogopa kwenda kulala peke yangu.
Wewe si tupo mwaka wa 5 hapa. Hayo majina yametokea wapi?
Na utaratibu gani unaingia chumbani kwa kakako? Unaingia bila hodi. Ukimkuta hajavaa nguo huyu.
Ufi kuna majini nimeona. Siwezi kwenda kulala peke yangu. Yaani bora tulale hapa hapa wote.
Ulale na nani? Toka huko. Toka!
Naogopa.
Maria, kwani hujawahi kulala na ukaota ulivyokuwa mdogo? Na sio dogo tu, hata ukubwani. Mara ngapi unalala unaota? Hili jambo la Kibona lisikushtue sana. Inawezekana Kibona bado ni mdogo, alafu chumbani analala peke yake. Kuogopa ni jambo la kawaida. Kibona, itabidi ulale hapa ili usije tena ukaingia kwa makelele kutustua, sawa? Mama ameniogopesha. Alafu Maria, nimepitiwa na usingizi ghafla, alafu umeshindwa kuniamsha kweli nivae hizi nguo, nimelala nguo hizi. Mbona kama unanichukia? Mpe. Nimepitiwa na usingizi hapa. Lala sawa.
Njoo sasa. Njoo. Njoo. Sasa kuna majini kule. Na usimame hivyo mpaka asubuhi.
Sasa unanisukumia nini? Mimi kosa langu liko wapi hapo?
Yaani mdanganyage huyo kakako huyo ambaye anakuona kama wewe mtoto. Najua sana unaigiza. Mtu mdogo una madrama sijui ya nini. Kaa.
Nishakuzoea maneno yako hayo kila siku. Na kwamba bora ulale maana muda wenyewe ushaenda sasa.
Kaa chini.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi Kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, wenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya, haiko sawa.
Hey, majini. Kibona, umefuata nini hapa?
Nimekuletea shuka kwa sababu hapa mbu zinakung'ata, isitoshe kuna baridi, ujifunika shuka.
Sikujua nini. Yaani utu uzima wangu wote wewe, lakini nimeogopa. Kalala. Hebu nipe shuka. Nafaa vizuri. Maana hapa kuna mbu. Utu uzima wangu wote nimeogopa. Nenda kalale.
Lakini kaka, si bora tulale yote hapa.
Bwana, acha mambo ya utani utani wako sio ushaanza. Una raja hapa. Sio ndio nimekupisha chumbani huko. Nenda kalale na Maria.
Mtu sawa hivi mwenyewe hata anipendi, ananisukuma sukuma, mimi nitaanguka.
Si unajua sijui ana tatizo gani. Hawezi kuanguka bwana. Kavumilia, vumilia ifi yako kalale. Sawa. Nenda sasa. Mbona kama hutaki? Kuna shida?
Sawa kaka, ila mimi naogopa.
Nenda hivyo hivyo.
Usijali, utakaa sawa. Nenda. Nenda.
Sasa mdogo wangu nisikize kwa makini. Kuna sheria nilisahau kukupa na wala uzijui, ambazo unatakiwa uzijue. Kwanza utaratibu wa kazi hapo unahitajika kunisikiliza mimi tu, kwa sababu mimi ndo mzoefu wa hizo kazi. Sijui unanielewa? Sheria ambazo nataka kuzifuata ni hizi mbili. Sheria ya kwanza, ukikutana na mwanaume tu hakikisha mnavaa kinga. Sijui umenielewa? Tena kinga ni muhimu. Usifanye masiara katika swala la kinga. Alafu sheria ya pili, unapoenda huko kwa mwanaume, hela atakayokupa mimi nachukua 50%. Sijui unanielewa?
Sawa bosi, haina shida. Mimi nakusikiliza wewe tu bosi wangu.
Sasa kajiandae, maana kuna mteja huko anakuja. Kuna baadhi ya vitu atakufundisha ambavyo hujawahi kuvifanya. Mwanzo vitakuwa vinauma, ila baadaye utazoea tu. Hebu simama nione kwanza kama yaliyomo yamo. Ewa, ai, anaenda kujifaidia. Basi kajiandae, tusimcheleweshe mteja.
Sawa bosi.
Haya, sawa. Ah! Hehe. Toto hilo, sisi zangu hizo. Jiandae mwaego. Tapiga hela mimi. Mtoto anaelewa, ametulia. Hata kunizidi hadi mimi huyu.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho,
Wewe umesimama tu hapo.
Nimesimama tu na kuangalia nafanya mazoezi.
Yeah, nanyosha viungo.
Yaani kaka una nguvu, unapiga push up nyingi hivyo. Unaonekana unaweza wewe.
Yeah.
Kaka.
Niambie.
Mimi nataka unifanyishe mazoezi nitoe ile hapa tumbo.
Kibona na upendagi kushindwa. Kila mtu kafanya na mtu kafanya. Asogea hapa. Mbona kama huna tumbo sasa?
Ili hapo kaka, sina ilivyokuwa kubwa ile la chini.
Haya. Watu nyoshe. Haya, lala. Inuka. Twende. Inuka. Haya, niachie. Shuka mwenyewe. Shuka mwenyewe. Twende. Ah. Haya, lala, lala chini. Lala chini.
Nilale kabisa.
Push up. Haya, inama. Nyanyuka. Twende. Nyanyuka. Nyanyuka. Simama. Unajisikiaje hapo?
Kaka, kumbe kunauma tena kaka, lakini nasikia la.
Unaweza? Ah, twende, shuka. Nyanyuka. Twende. Sasa hapa nakuachia mwenyewe. Shuka twende. Taratibu, niachie. Taratibu. Taratibu. Si unasikia mpaka viungo vimelia. Haya, tulia. Fanya hivi, shika. Haya. Fanya hivi.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kumisi mpenzi.
Kwa hiyo siku hizi mmeanza kufanyishana hadi mazoezi.
Tulikuwa tunafanya fanyia mazoezi hapa, tunanyosha viungo. Si unajua kukaa ndani muda mrefu kunachosha.
Mbona haya mazoezi hujawahi kunifanyia mimi mke wako? Tangia umenioa sasa ni mwaka wa 5. Na nikimwangalia Kibona kitambi hana, mimi mke wako na kitambi, ilipaswa mimi ndo nifanyishe hayo mazoezi. Inakuwaje kwaje hiyo?
Wewe hujawahi kuniambia nikufanyishe mazoezi. Kwanza sijawahi kuona hizo mada za mazoezi tangia nikae na wewe. Alafu Kibona kaja hapa nikuta nafanya mazoezi hapa, akaniambia anaomba nifanyishe mazoezi. Sikuwa na haja ya kukataa sababu ni ndugu yangu tunakaa naye. Kwa nini nikataa?
Kuna ubaya hapo Maria?
Unajisikiaje unavyomshikashika hivyo Kibona? Ukanikuta mimi nipo na gym trainer na ananishikashika hivi hivi kama unavyomfanyia Kibona, utajisikiaje?
Ushasema na kushikashika hapa, tushikane. Tunafanya mazoezi. Uje tukuta tunashikana au tunacheza mziki. Tunafanya mazoezi na mazoezi inabidi mtu umshike, umnyanyue, umrudishe chini, umpe nguvu. Kwa hiyo tushikane. Nadhani umenielewa.
Bana kaka, tuendelee na mazoezi, unanitoa kwenye modi bana. Yaani nataka kaka unifanyishe mazoezi ili tumbo yote liishe. Yaani nataka atakayenioa. Niwe atakavyoniweka nakaa. Sio mtu naoa mtu mnene mnene tumbo tumbo. Sasa hata kumbeba si sana kuvunja hiyo.
Naweka kimya. Wewe Kibona. Alafu unaangalia na vitu vya kusema. Sio kila kitu unalopoka tu. Umeelewa? Babe, kwani umechukia? Hmm? Sikia sasa. Leo nataka niingie jikoni mwenyewe. Nipikie ni chakula gani? Basi kama hutaki kuongea, nitakupikia wali nazi, alafu na samaki, si ndio? Furahia basi na hata kama sijui kupika basi leo nitajifunza tu kwa ajili yako. Umefurahi? Nakupenda.
Hivi kwa nini Kibona tangia amekuja kwenye hii nyumba amani hamna? Nyumba yangu imekuwa ya moto. Anapewa thamani kama mke. Hivi huyu Kibona ana dhumuni gani na ndoa yangu? E Mungu, naomba nisaidie kwa hili jaribu nalolipitia, maana peke yangu siwezi. Naona nashindwa. Sawa, ngoja mvua tuache tuone panaporudi.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lolili maisha, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, lilili maisha, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, maisha,
Msaidie Mungu wangu, mume wangu mbadilishe, arudi kuwa kama zamani. Nampenda sana mume wangu, lakini amebadilika, hataki hata kuniona. Nakuomba Mungu wangu, hii mitihani ni mizito sana kwangu, naomba nipunguzie. Saidie Mungu niivuke.
Bye. Bye. Bima.
We Kibona. Kibona. We Kibona. Kwa hiyo sasa hivi umeanza kumuita mume wangu hadi kwenye ndoto. Nakuuliza. Sasa hivi umeanza kumuita mume wangu hadi kwenye ndoto?
Sasa mimi nilikuwa nimelala, najuaje kama nimeota? Na najua nimeota nini wakati nimelala.
Haya, Brighton kafanya nini kwako mpaka unamuota? Kibona, una majini? Una mapepo? Nikupeleke ukaombewe? Mbona sikuelewi Kibona? Yaani ukikucha hili unaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Una matatizo gani eti? Mbona bado ni mtoto mdogo sana? Eh? Nikupeleke kanisani ukaombewe? Siku ya kwanza ulivyokuja nilikwambia natumaini utaichangamsha nyumba yangu. Ah, mama, kweli unanichangamsha. Nakupa maua yako. Kwa hiyo mimi naongea unanitikisia kichwa. Kwa hiyo kuongea uwezi. Ila akiwa Brighton yuko hapa ni filimbi moja nzuri sana. Lakini kwa kuwa Brighton hayupo umetulia kimya. Ngoja mume wangu arudi sasa, hivyo vitimbwi. Ah! Haya, sina neno. Maana nikiongea sana lazima nakuonea. Naomba tu upotee hapa. Toka! Kaa. Ah. Kweli mtoto ambie hichi kipengele ninacho. Wewe Brighton mpaka sasa hivi hajarudi, yuko wapi? Mume wangu,
Niambie kipenzi cha moyo wangu.
mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani, uko wapi?
Kuna kazi ambazo zimeingiliana hapa, lakini nazimalizia hapa mke wangu, nakuja. Usijali kipenzi changu.
Wahi kurudi bwana, mimi nimekumiss.
Usijali mke wangu, si unajua kila nilipo, kila napotembea, natembea na kivuli chako. Popote nilipo upo wewe. Nakupenda.
Sawa mume wangu, nakupenda, kuwa makini.
Aya, sawa kipenzi changu, nakuja.
Ah, sawa.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kumisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lili maisha hayazo maisha, naishi naisha naisha, lili maisha,
Asante sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante samahani dada. Naomba nisaidie kazi.
Dada. Yaani kwa hiyo hali uliokuwa nayo ni kwa ajili ya hapa. Wewe utaweza kweli kuosha vyombo, kupika, kupiga deki, kufanya usafi? Aisee dadangu, hapana. Mimi siwezi kukuajiri.
Dadangu, mimi tumbo halinizuii kufanya kazi. Naomba nisaidie, mradi tu mkono upate kwenda kinywani na pakulala. Hata usiponilipa.
Unajua biashara sasa hivi ni ngumu. Na hapa nilikuwa na wadada, imenibidi niwaondoe ili nikae mwenyewe. Kwa sababu ya hizi hizi mara amechoka uvivu sijui ni sasa kwa hiyo kweli dadangu utaweza jamani? Sawa, nimekuelewa. Kazi utapata. Kwa kuwa umesema unahitaji upate pa kulala ili na mkono uingie kinywani, sawa. Pita, ingia ndani.
Bwana, mimi nataka nitoke.
Abe kaka.
Vipi, umeacha kuota zile ndoto ndoto zako za kutisha?
Hapana, sasa hivi sioti.
Wote wapi?
Kweli.
Okay. Mimi natoka hapa. Sitaki uje ugombane na Maria hapa akirudi. Shachoka hizo kesi kesi zenu. Tulia sawa ndugu wangu.
Ndio kaka. Sasa kaka. Sasa mbona taa imekaa vibaya? Ina maana mke wako hajakuona huko ndani?
Baada na vipi katika shenda kazini?
Kazi ina umuhimu gani kwa mwanaume wake? Mwanamke yote aliyeolewa na mwenye akili timamu hawezi kujali kazi kuliko mume wake. Lazima ahakikishe mume wake yuko sawa, smart kwa ajili ya kwenda kazini ndio aende kazini yeye. Kazi sio shida.
Unajua kizazi cha zamani na kizazi cha sasa hivi ni tofauti.
Zamani mwanamke alikuwa anabaki nyumbani kumwangalia mume wake kavaa, kafanya nini, kafuliwa nguo. Tofauti na sasa hivi. Siku hizi wanawake wanafanya kazi. Anaamka saa 11, saa 12 anaondoka. Mimi natoka saa 2 kulingana na kazi yangu ambayo naifanya. Je, atanisubiria aache kazi?
Kufanya kazi sio shida. Shida ni kutenga muda. Huu muda ni kumfanyia hivi mume wangu na muda ni kufanya. Ni vile tu mke wako hajafundwa, ndio maana anakuwa hivyo. Na kikwetu watu kama hao tunawaita wali vigego. Unaona mimi kaka, sio na umri mdogo, lakini najua kufanya mambo yote kwa mume wangu. Na hakikisha mume wangu yuko sawa.
Hongera. Atakayekuwa amepata mke mwema.
Mwanaume atakayenioa?
Yeah.
Nataka unioe wewe kaka.
Una akili kichwani? Au unaishi kwa ndoto? Au unaishi kwa hadithi za zamani ulizokuwa na hadithi kwamba binamu wanaoana? Alafu swala la kuona mhusisha Maria nikiwa na sitaki. Mheshimu, huyo ni wifi yako. Umeelewa? Baki nyumbani, tulia. Sitaki mapepe. Raundi hii sitaweza kuvumilia.
Karibu mshirika wangu.
Asante sana kiongozi.
Mbona umechelewa lakini?
Ni uchovu tu, sio hata sijalala kabisa. Ila cha msingi nimekuja kukusikiliza kiongozi.
Sasa mimi hapa nimevurugwa, kichwa kinaniuma, yani watu wanataka kunipanda mimi kichwani. Nimechukia sana. Lakini tuache hawa wote watu. Nataka tuanze na huyu mmoja. Huyu lazima tumkomeshe. Huyu ndio wa kupambana naye sisi sasa.
Nani tena anakukera?
Si huyu kijana, kuna kijana mmoja wa kuanza naye, huyu hapa. Huyu muuza chipsi kaniuzi, kanitibua, tena ananitibua vibaya sana, ananivuruga usiku kucha, silali. Nikimfikiria huyu kijana mimi silali, sipati usingizi. Cha kwanza kwa huyu kijana, mimi kuninyima chips, mimi kukopa. Mimi hapa Binyondo wa kunyima chips na yule kijana. Kijana kaja hapa tunamuona. Hicho ndio cha kwanza. Cha pili anachonitibua yule kijana, kuja za watu kwenye biashara yake. Hicho mimi sikipendi. Kwa nini yule kijana kaja katukuta sisi wa hapa hapa? Hatuna biashara yoyote, tunakaa tu tunamwangalia yeye anavuna pesa. Yaani yule anavuna pesa, kaja kuvuna pesa hapa. Anajaza watu hivi. Kwenye chips watu hivi, kwenye mishikaki anauza kuku yeye. Kwa nini? Kwa nini? Na sisi tuliokuwa hapa tufanye nini? Kwa nini atajirike na sisi tupo? Kwa nini?
Hapo hapo. Hata mimi niliona hivyo. Nilitaka nianze kufanyia kazi. Kama nao umeona, basi tuanze jambo. Kwanza amekunyima chakula cha 2000, alafu unakuja kumlipa jioni. Anakuletea kiburi kiasi hicho. Huyu tumloge.
Ehe, hilo la kumloga sasa ndio sahihi, na ndio nilichokuitia yule wa kulogwa, yule sio wa kuachwa. Anakujaje kijana hapa, anajitapa, anaweka kuku pale, machips anauza, si analeta roba linaisha. Yeye nani? Na sisi wenyewe tuko hapa hapa tunaona anajaza watu kama nani. Ina maana yule kijana tukikaa kimya, tusipomfanyia mambo yetu atatajirika. Sisi tutamwangalia hivi hivi.
Umeona?
Ananinyima mimi chips. Chips zenyewe namlipa kesho. Sio kwamba namuomba msaada wa kuninyima. Binyondo mimi na vitu ndani nimefuga, nitakuwa mzembe basi. Nitakuwa sizifanyii kazi vitu vyangu. Lazima tukamuonyeshe dunia iko vipi. Lazima ajue sisi kina nani. Yule wa kumloga sio wa kumwacha.
Hatari. Hawa watu kama hao, huyo kijana kalikera, yaani kaliuzi. Kwa kiongozi kama wewe atakufanyaje vile? Kwanza amekudhalilisha. Huyu dawa yake tumloge, alafu pia turudishe umaskini.
Sana
Wateja wote akiingia pale waone giza
kabisa. Hicho sasa hicho ndio umeongea. Yule wa kuwa maskini, wa kuwa omba omba. Yaani yule kumrusisha kabisa, arudi nyuma kabisa. Tena ikiwezekana yule kama atakuwa bado kiburi, tukimfanyia yale mambo yetu akiwa bado kiburi, yule wa kumpeperusha. Lakini tuanze kumtia umaskini, tumrusishe.
kabisa.
Yaani yule atafute ndala ndio awe usafiri wake kwenda mjini kutafuta maisha yule. Hivi wewe unajisikiaje?
Mimi nimeumia.
Mimi kwanza mwenzako nilivyo mimi, labda nikwambie kitu mshirika mwenzangu. Nikimuona mtu ana mafanikio, mimi roho inaniuma. Yaani nikiona mtu kapata,
Au labda ndo uenda mkuta kapika mikuku, sio? Roho inaniuma. Yaani hao ndo kwanza nao, hao sio kuacha. Uweze kumuona mtu kabisa anakula vizuri, anafaidi. Mimi hata wapangaji wangu nikiona siku wameleta mikuku yao wanapika sijui na chips sijui nini, mimi usiku siku moja wewe sikukuita, nimeenda kumcheketulia yule mwingine yule mama nani, cheke tu cheke tu, nasikia anabeua tu. Nikasema mikuku itakutokea puani, shenzi mara buku. Sisi wenye nyumba tunalala njaa, wewe unakula mikuku, alafu sisi tuna mizigo yetu ndani, vitunguli vinafanya nini? Kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo sasa leo usiku tunaanza na yule, hakuna kumwacha. Yaani leo fanya kazi ile ambayo umefundishwa na mkuu. Fanya kazi sasa hivi wewe tayari ushaanza kuwa mkubwa, utapata cheo. Yaani ukifanya kazi nzuri wewe unapanda. Hata kwenye ile mpango wa kugawia nyama, wewe na wewe unakuwa kiongozi wa kugawa nyama.
Ha, kweli? Alafu kingine, kabla sije kasahau. Nikwambie kitu sasa. Kiongozi leo, leo umependeza juu mpaka chini. Ng'ari ng'ari una shaini. Mpaka nimekushangaa kasema hivi ni yule kiongozi wangu namjua au ni mtu mwingine? Maana leo umekuja tofauti, leo umekuja kivingine.
Mimi huyu ndugu yangu, yaani tarehe zimegota. Yule mpangaji wangu cha pombe kalilipa leo, kodi imetema, kodi nimeenda kujipula, kodi nimepokea. Cha pombe yule mwepesi kulipa kodi yule. Japo anakunya kunya ovyo kule, anasafisha kinyesi mimi kila siku mikojo ya mipombe.
Wacha wewe.
Lakini mwepesi ananikeraga, yani nusu nimtoe, lakini sasa nikifikiria kodi yeye ndo mwepesi.
Afu wa kwanza unaachaje kumfukuza?
Basi ya kwanza akasifukuzi. Ndio maana nafagia mavi yake mimi mwenzio, mikojo yake mimi mama. Yaani siku nyingine anatapikia chooni, lakini yote nakubali. Kodi analipa wa kwanza.
Hapo hapo kwenye kodi umenena. Ndio maana umependeza na umedamshi.
Asante, asante.
Sasa hapa tumesema tuliondoka hapa tukajiandaa ili kwa sababu ya jioni kule tukafanya ile kazi ya kijana.
Wewe tangulia sasa, nenda nenda nenda.
Sawa.
Na mimi acha nikoroge koroge hapa mapema tu.
Sawa sawa kiongozi wangu.
Mimi ndo mimi. Kigagu magula mimi. Mtoto mdogo kama yule anichezee mimi. Mtu mwenye vitu vyangu, mwenye vitunguli vyangu. Kunizungua mtoto mgeni kaja kabisa. Haiwezekani. Mimi ndio Binyundo na leo tunaenda kumfanya na vitunguli pau.
Vipi sasa vinaendeleaje hivyo vitu ambavyo nimekuagiza? Okay. Hakikisha unaleta ofisini. Na vipi, mbona hujanitumia document sizioni hapa? Okay. Hakikisha unatumia za juzi na za jana. Ah, sawa. Okay. Haina shida. Kibona. Niambie.
Kaka, juzi mimi nimeota tunafanya mapenzi. Ilikuwa kwenye ndoto. Sijui ndoto yangu inaweza kutimia kweli kaka?
Kibona. Hivi siku hizi uniogopi tena? Uangalii ni kipi cha kuniambia, ni kipi cha kuacha? Hivi unavyofikiri hiki ni kitu ni sahihi cha kuniambia mimi hicho? Mimi ni kakako binamu. Kwa nini unazidi kubadilika kila kukicha, unazalisha mambo mapya? Kila kukicha unaleta mambo mapya. Kwa nini? Narekebisha hiki unazalisha hiki. Hivi unaweza kujiona kabisa we ni mtoto kweli wa kuongea kitu kama hicho? Kama mtoto wa miaka 2 anaongea ovyo ovyo. Kibona unanikera. Kibona.
Binamu, najua kiasi gani nakukera, lakini sina jinsi. Kwa hili utanisamehe. Na jambo usilojua, ninakupenda kuliko hata huyo mke wako anavyokupenda. Iwe kwa heri ama kwa shari, lazima nitimize jambo langu. Nakupenda sana Brighton.
Hivi Kibona ana shida gani? Ni kitu gani anachonificha? Kwa nini napambana kwa ajili yake lakini haone? Napambana kusuluhisha, yeye anaongeza. Nashindwa kuona ufa kwenye ukuta. Kwa nini? Bwana nimvumilie hivyo hivyo. Binamu yangu huyo. Huenda atakaa sawa.
Kibundila, Kibundila, kwa nini umevunja masharti? Umemruhusu mwanamke arudi kwenye himaya yetu.
Wakuu, mimi sikupenda. Alikuja kwa bahati mbaya tu, sikujua. Lakini naahidi haitorudia tena hiyo. Nipeni nafasi nyingine, naombeni mnisaidie kwa hilo.
Sasa nakupa sharti, mchukue mwanamke huyo kamwangamize, kachukue kiumbe kilichoko tumboni mwake, kisha kete tukifanyie kazi. Kitakupa nguvu nyingi sana, utaitawala dunia jinsi utakavyo. Mwangamize kabisa, asiweze kurudi tena hapa. Na kwenye kazi yetu ukiendelea kuleta mzamzaa, takupokonya kila kitu ulichokupa. Tukwambia kitu tii.
Sawa kuu, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Hata mwenyewe nahitaji nguvu nyingi sana, nahitaji nguvu kubwa nitawale hii dunia. Nitafanya kama mtakavyo, nitatia agizo lenu. Naombeni mnisamehe sana.
Fanya kama alivyokuagiza.
Sawa, nitatia haya yote.